Mimi utanisamea. Mimi baba hilo mimi sikubaliani nalo.
Mwanangu, mwanangu usifanye hivyo. Mwanangu acha.
Hapana baba. Mimi baba hili sikubali sababu Tausi kapitiliza. Nimekuja kukusalimia lakini nakutana mwingine basi sikubali. Kama anajitia chizi mimi mzee mwenda wazimu. Kwa hili baba hapana, utanisamee mwanao.
Ah, mwanangu acha. Mwanangu nataka ugeni wako umalize salama. Achana na hilo. Sawa mwanangu, achana na hilo. Nataka ugeni wako umalize salama. Achana na habari ya Tausi. Sawa mwanangu?
Kama ujinga wake baba ni huko, sio kwa wazazi wangu. Mimi kwa hili baba sikubaliani nalo. Hapa angekaa kakaa kwa wema, kalelewa kwa wema, angeishi nawe kwa upendo. Lakini sio baba, mimi sikubaliani, naenda kupambana naye huko kwa alipo. Kama yeye mzazi jitia chizi mimi mwenda wazimu, baba mimi naenda. Sikubali huko huko naenda.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Ah, jamani, Tausi huyu. Huyu Tausi huyu wanaomuita huku si Tausi sasa, si Tausi nani? Ananisumbua siku hizi mtoto huyu. Ah. Haya.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Fanya kazi yangu kama nilivyokuagiza.
Sawa, usijali, insho yako nitakufanyia vizuri, ila nilikuwa napenda kitu kimoja. Nilikuwa naomba unitangulizie hata advance kidogo.
Kuhusu advance usijali. Wewe nifanyie kazi yangu kwa weledi. Kuhusu advance yako usijali, nitakupatia.
Basi sawa, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tuondoke basi.
Ah, mimi bado nipo, wewe nenda.
Bado upo? Basi sawa, ngoja mimi niondoke.
Sawa, hamna shida. Eh, halo. Ile issue nishamaliza, tusubiri majibu tu.
Tausi! We Tausi! Changamka, toka huko ndani.
Kwa haraka hii. Hey, Daasha.
We koma Tausi, shika dabu yako mtoto dada yako nani?
Haya mwenzangu.
Hivi mtoto mdogo unajionaje? Eti wewe Tausi kweli kufanya matendo kama yale kweli wewe kumtukana babangu kweli wewe? Hivi unajionaje kwanza mkuulize kitu mdogo wangu wewe? Eti haya kumtukana babako matusi kama unamaanisha nini? Eti au ndo siku hizi umeanza umalaya bila sababu bila kutegemea? Nisikilize nikwambie tena, ukome na ushika adabu yako nitukana babangu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Unavyomheshimu babangu naomba uniheshimu na mimi pili mheshimu babangu kama unavyomuona. Unanielewa vizuri wewe? Hayo tabia mpaka kuanzishia nani kwanza nikuulize swali? Eh? Wewe Tausi kweli kwa babako kauli kama zile? Nilikutegemea mdogo wangu. Wewe umelelewa tangia mdogo mpaka umefikia, umelelewa kwa wema na utaratibu wote. Wewe uelewi? Mpaka kwambia babako kauli chafu kama zile. Wewe si mjomba wako yule. Wa kumwambia vile? Eh? Eti pia mjomba wako kanipa hela vile vile nikalala na wewe. Kwa kitu gani mbangu alale na wewe hapo ulipo? Kani mambo hana mke babangu mpaka alale na wewe? Huo mara yako huko ulipotoka. Tena kwa babangu wa mwanzo na mwisho. Kama alikuleta tangia mdogo mpaka ulipofikia, tabia mbovu ulijifunzia ulipelekea kwa mashoga zako na kutia ujinga. Sijui tunaelewana?
Umemaliza?
Sijamaliza, nimeacha mengine tu yabaki nani akiba.
Sikiza nikwambie dadangu. Yaani hapa kama umekuja kishari, ulivyokuja ndio nitakavyokupokea, upo? Sikiza nikwambie. Huyo baba yako huyo, kama kukwambia mimi nilikuwa namtaka muongo na mnafiki. Huyo baba yako anasema oh, mjomba kinyama chamu, yeye ndo akunitaka mimi, upo? Maana anaona wengine nawagea wote. Wana nini? Hawatosheki. Anataka mpaka na yeye nimgee. Tena tafadhali Daasha, na kuheshimu ni heshimu. Yaani hapa kama umekuja kunisalimia kwa heri, endelea tu tusalimiane kwa heri uondoke. Lakini kuhusu babako sitaki hata kumuongelea. Kama yeye anajua malezi, angetocha sisi kwa tanga tanga.
Hapo hapo ishike adabu yako ya mtoto. Ungekuwa unatanga tanga, ungekuwa unakaa hapo nyumbani, ungekuwa unakula unashiba mpaka alipofikia. Eti hivi unajua mtoto unatanga tanga wewe? Ungekuwa unakaa vizuri wewe, unakula unashiba unapendeza. Eti wanatanga tanga hapo mtaani mdogo wangu.
Sasa
Wewe umetulia nyumbani unakula unashiba kila kitu unahesabiwa. Au kwa sababu mpata bwana vyako vinakupa 100 200 ndio wapata ujeuri wa kumwambia babangu kauli kama hizo. Sikiliza nikwambie, nilipotoka nimekuja kwa wema lakini mshanichafua akili yangu. Si unaelewa? Yaani mimi nilipo mpole ukija kiupole, lakini mimi nilipo akili zangu nazijua mwenyewe unavyozileta. Sijui tunaelewana? Tena iwe mwanzo na mwisho na ushika adabu yako kama ulivyoishika tangia zamani. Tena iwe kauli hii ninayoongea hapa uisikize kwa makini akilini mwako. Eti oh, baba yako anataka mwenyewe mimi na utamu. Kwa utamu gani uliokuwa nao hapo ulipo? Kwa utamu gani ungekuwa na utamu usingepata bwana ukaolewa ukakaa ndani wewe? Au ndio utamu wako kuutembeza mtaani? Tuheshimiane, unanielewa vizuri wewe? Tena hizo tabia zako ziwe mwanzo na mwisho.
kwa utamu wangu wewe utembeza mtaani, babako naye nataka niutembeze mtaani kwake.
Eti eh?
Upo?
Eti eh?
Na kuhusu wao sijui unakula kwake na lala kwake. Hii nyumba alijenga yeye, nalipa kodi hapa. Hajui vitu ninavyopitia humu kwenye hii nyumba. Hajui yeye anaitafutaje, naitafuta kiugumu mpaka nakula. Babako mimi hajanilea, bali tumekuwa wote. Sijui unanielewa?
Sasa subiri nikuulize, uko unalipa kodi au kodi kabla kulipa kodi uko unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa wapi? Nilikuwa nakaa wapi?
Ulikuwa unakaa wapi kabla kulipa kodi? Si umelelewa na babangu mpaka ulipofikia ndo kapata akili ya kulipa kodi wewe?
Babako mimi hajanilea. Alonilea mama yangu mpaka naingia kaburini.
Ila umelelewa na nani? Mama yako amekuja, mama yako amekufa mdogo wewe mtoto wewe.
Baada ya hapo naishi na maisha yangu mimi na mdogo wangu. Upo?
Maisha yangu mimi na mdogo wangu, mama yako amekufa kwa kuacha mdogo wewe mtoto. Shika adabu yako. Babangu kakusomesha mpaka ulipofikia. Shukrani mbona hamna nyinyi ndugu kumbe?
Wewe kunisomesha liko ningeisha darasa la 3B, ningeisha darasa la 3B.
Kweli nimeamini.
Tena usinitibue kuhusu kusoma.
Fadhila mfadhili mbuzi mwanadamu ana mauzi, sio watoto kama nyie.
Wewe tulia na ndoa yako.
Babangu heli angetufadhili mbuzi kuliko nyie. Tena angewatupa huko.
Afadhili au mambuzi mang'ombe wote afadhili. Uko achana na tabia yangu haikuhusu.
Watoto mna tabia mbovu nyie.
Achana na tabia yangu haikuhusu. Upo?
Kama mtoto mdogo kama wewe unakula shombo mdogo wako atasemaje?
Wewe tulia na ndoa yako bibi, mambo yetu yaweze. Alafu mtaa wetu sijui, yani watu wengine sijui mmekuja kufanya nini. Wewe mfano umekuja kufanya nini labda nikikuuliza?
Nilikuja kuja kumsalimia babangu alafu sasa nikuambie kitu kimoja.
Kama umekuja kumsalimia baba yako ungeenda kuishia kwa baba yako.
Chefua chefua wote, usimchefue babangu. Umeelewa? Chefua mtaa mzima, sio kwa babangu.
Ungeenda kuishia kwa baba yako.
Unanielewa mtoto vizuri wewe?
Watu wengine sijui wakoje.
Unanisikiliza?
Yaani na bahati kazaliwa na mamangu, lakini asingezaliwa na baba na mamangu.
Hivyo unavyoona ndo nilivyo hivyo hivyo.
Yaani sijui ningempa nani gani neno gani.
Ungemfanya nini wewe? Ungemfanya nini mtoto mdogo kama wewe?
Hivyo hivyo, kwani wengine wanafanywa nini?
Eti kimbaumbau umekuwa pilau.
Wengine wanafanywa nini?
Ungemfanya nini babangu kimfano?
Hivi hivi na kimbaumbau changu.
Hey, nicheke mie.
Baba yako amenitaka na ningekuwa mama yako suni tu.
Kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho?
Yaani ungekuja ungenikuta ndani na baba yako.
Nitaongopa. Ama kweli watoto siku hizi laana. Kwa kitu gani mpaka babangu akweke ndani?
Kwa kitu gani hicho hicho? Kamuulize baba yako. Kwa kitu gani pale mpaka unamtaka?
Nikamuuliza babangu. Babangu hakutaki bali unajishobokesha. Babangu mimi atembeage na shombo tutaloalea wenyewe mtoto. Mdogo mnafiki mkubwa wewe.
La!
Mtazame. Sasa nisikilize, leo nimekuja kwa heri, siku nyingine sije kwa heri. Alafu leo nimekuja mpole, siku nyingine nitakuja kishali.
Njoo utakavyokuja mimi ndo nitakavyokupokea. Yaani leo umekuja kimbelembele, kesho hata ukija kimatako matako sikuogopi.
Na usiniogope, kama leo nimekuja kimbele mbele, siku nyingine nitakuja kipembeni shoga. Upo?
Njoo hiyo kipembeni.
Unaponiona leo ndo nitapokuja siku nyingine tofauti.
Yaani njoo hiyo kipembeni. Mimi kwangu nitakuwa nacheza kama sisi sisi.
Au sio? Sasa sikiliza shoga yangu kwambie, kama imekushinda humtaa, utahama utake usitake. Alafu ndo kwanza ni mitiba, siondoke leo wala kesho. Na bado nitaendelea kukaa hapa hapa. Na nitaendelea kusimama hapa hapa.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Sema shida yako na kusikiliza.
Kamhamishe baba yako na msubiri ndani namlipia kodi, upo?
Hana ziki ndogo ndogo, mwanao unamlipia kodi kila siku.
Maana mkewe inaonekana anamtesa hata unyumba ampi.
Una uhakika ulichungulia madirishani? Bila unyumba tungezaliwa sisi.
Nilichungulia babako asingenitaka.
Bila unyumba tungezaliwa sisi. Tumezaliwa kwa sababu mamangu na babangu wote wanatoshelezana kwa taarifa yako. Upo? Tena ushika adabu yako na adabu ikushike.
Eti mama yangu na babako anatoshelezana. Wewe mama yako yuko wapi kwa babako? Sina mke mwingine pale analelewa babako.
Ana mke mwingine hatuja kukatalia, lakini bwana anaishi mtoto mnafiki, mtoto mdogo. Afu sikiliza, mimi leo naondoka, sijakuja kwa nani, umesikia? Taarifa yako siku nyingine nitakuja, tutaonana vizuri mtoto mdogo.
Kwa heri bwana, kwenda we. Kwenda bwana we. Baba yako, baba yako, baba yako bongo. Nipe na mume wako uone. Shenzi kabisa we. Baba yako anakulea, baba yangu anakulea, baba yangu sijui anakulipia kodi, baba yako ananilipia kodi na yenyewe kama mwenyewe. Unajua baba mwenye nyumba mimi namlipaje wewe? Unajua baba mwenye nyumba mimi namlipaje au nampaje mpaka ananipangisha huko kwenye nyumba yake? Nyoo, shenzi mkubwa wewe. Baba yako.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Ndivyo nataka nikwambie kitu mume wangu. We, yaani wewe acha mume wangu leo kutana nayo huku. Tausi shemeji yako alivyomfanyia baba. Ndiyo tena anagombana na baba, kumbe kila siku anapigana naye hapa nyumbani, anagombana naye katafuta, anamtamkia baba maneno makali, anamtukana. Mimi hata simuelezi tabia kapata wapi. Mimi mwenyewe sielewi mume wangu, Tausi kafikia stage sasa mpaka anagombana na baba ataka kupigana naye. Simuelezi tabia kapata wapi kabisa. Anaambia kabisa eti babako mkwe hata ukiwa na hela vile vile ngalala naye. Kweli kauliza kumwambia mjomba wake hizo. Mimi mwenyewe sielewi mume wangu tabia kalisi wapi, kwa sababu hakuwa na tabia hiyo. Mimi mwenyewe nimerudi na nashangaa nakuta kesi kama hizo. Na baba hata kunitaarifu, hakunipigia simu wala hakuniambia. Sasa mimi mume wangu unajua, mimi hata sielewi kusema ukweli wa Mungu. Mwenyewe nilikuwa huko nyumbani. Na mimi najuaje hizo tabia kazipatia wapi? Na katika familia yetu hamna hata mmoja mwenye tabia hiyo. Kwa kweli kwa elimu mume wangu nitaongopa, sio kweli. Nitabishana naye kabisa kwa elimu mume wangu utanisamehe tu. Mimi siwezi kukubali akanitukania babangu.
Sawa, nimekuelewa lakini sio kwa hili mume wangu. Kwa hili nitagombana naye, utanisamee tu bure mume wangu. Hii mimi nitamuelewesha, akinielewa sawa. Asiponielewa kitaka tugombane mimi na yeye, tutagombana kweli. Na hapa nilipo nimekuja siondoke leo wala kesho. Lazima nitapambana naye ili swala mpaka liishe, nimfundishe adabu na heshima. Yaani mume wangu sio uongo kweli kabisa. Ndio. Ndio hivyo, mimi sielewi mwenzangu hivyo kusema ukweli. Lakini mume wangu kwa hili jana nyewe nimeenda kumuelewesha tu kama mdogo wangu na tumegombana, nusu tugombane tupigane pale. Sasa kweli maisha mazuri haya? Yaani wewe acha mume wangu, kwa kweli mimi kwa hili hapana mume wangu. Lazima nitapambana naye mpaka mwisho, tuliangalie linaishia wapi. Sija kukatalia mume wangu, mimi sijafuata ugomvi, nimefuata kumsalimia baba, lakini sio kwa hili. Hata ingekuwa ungekubali babako atukana na kudhalilishwa, ungekubali? Usingekubali, si ndio maana yake? Ndio, usingekubali. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kweli utanisamehe babangu. Na hapa nilipo kwanza siku mbili sina ratiba ya kurudi nyumbani. Kwanza ngoja niliangalie ili mwisho wake niangalie ni wapi. Haya, nimekuelewa baba mtu. Haya, kwa heri.
Ah, nakuona.
Niambie.
Fresh, mambo vipi?
Poa tu.
Safi, naona kila siku zinavyozidi kwenda mtoto anazidi kupendeza tu.
Kwa hiyo unataka mimi nichuje?
Na wewe naye ukawia hata kuchamba.
Tuseme na ukweli, mimi mzuri bwana, siwezi kuchuja hivyo.
Wacha Tausi sasa.
Ah, ndio mimi ukisikia mwingine photocopy, niambie.
Sasa mimi uji wangu wa leo bana, sio kama siku zote kwamba nafuata utamu. Leo nimekuja kwa jambo maalum.
Jambo gani hilo?
Okay, mimi kuna kitu nimekuja kuongea na wewe cha muhimu sana kwa upande wako wewe. Nadhani kuna mtu kila siku anakusumbuaga hapa, anakufuatilia.
Kusema kweli mimi mwanamke. Kuhusu kufuatafuata na wanaume, sio shida zangu. Sijui unaelewa? Alafu wanaume wanaonifuata ni wengi sana. Labda ungenyosha maelezo tu kwamba ni nani huyo mtu ulomkusudia.
Okay. Ibla si unamfahamu?
Ibla mimi namfahamu.
Ibla si anakufuatilia sana, anakusumbua na kutongoza.
Ibla mimi amenitongoza afu yes mwanaume ana hisia na mimi mwanamke. Wewe unavyofikiria mimi Tausi Sasampa hapa mtaani nikaacha kutongozwa? Yaani sio Ibra tu, mpaka vikongo vyenyewe tu vinamezea mate.
Okay, sawa. Wewe kwako naona ni kawaida, ila mimi nikushauri kitu kimoja, sawa? Naomba uzingatie sana ushauri wangu, zingatia sana maneno yangu. Na ipo siku utakuja kuyakumbuka kwamba nilikuwa na maana gani kuongea hivi, sawa? Yule mtu, kwa kifupi nikwambie kitu cha muhimu sana. Yaani in short ni kwamba yule mtu kaa naye mbali, usijenge naye hata mazoea. Yaani yule mtu mchukie kama kifo. Kiasi kwamba ikitokea hata siku namuona anakanyaga kwako hapa, hata kama una maji ya moto ndani, una mafuta ya moto ndani, mwagie hata usoni. Yaani usijenge naye mazoea kabisa, yule mtu tokea kumchukia sana.
Mungu wangu. Mimi kusema kweli mpaka mnanichosha sasa. Wewe unasema Ibra nikae naye mbali. Amekuja Vika naye ananiambia nikae mbali. Sijui amekuja mara sijui dada yake yule ananiambia naye nikae naye mbali. Kwani huyo Ibra ana nini hasa? Maana sielewi, naona kama mnataka mnipeperushie ndege wangu vile.
Sikiliza nikwambie. Tatizo unapenda kuongea sana. Yaani hata kama unapenda kuongea sana, itafikia hatua mtu akikwambia kitu kiweke akilini na ukizingatie. Usipende kuongea sana, mtu akikwambia kitu kizingatie na ujiulize ana maana gani kukwambia kitu kama hicho. Ushanielewa? Zingatia sana kauli yangu, yule mtu kaa naye mbali. Usijengee, yaani usisubutu kuendelea kujenga mazoea ya yule mtu, kumkaribisha kwako, sijui nini, kuwa naye karibu, yule mtu mchukie, achana naye. Acha mazoea kabisa na yule mtu. Ipo siku utakuja kunikumbuka kwamba namaanisha nini kukwambia kauli hii. Sijui unanielewa?
Aya, nimekuelewa.
Umenielewa? Basi kama umenielewa lifanyie kazi hilo jambo, sawa? Usilipuuze. Ipo siku utakuja kukumbuka kwamba Zaka alikuwa anamaanisha nini kuniambia kauli kama hii. Kaa mbali na yule mtu. Yaani usiruhusu kabisa mazoea na yule mtu. Yaani kiasi kwamba tukimwona amekuja kwako, mwagie hata maji ya moto. Yaani kaa naye mbali. Na isitoshe Ukiona kitu kimoja kila mtu anakukazania kukwambia kwamba hivi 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 hivi, kiweke akilini na ujiulize kwamba kwa nini huyu tu? Kila mtu anakuja kuniambia kwamba kwa nini Ibra, kwa nini Ibra. Kaa mbali na ule mtu, achana naye kabisa. Ushanielewa?
Haya.
Basi sawa, naomba niruhusu niende.
Kwa hiyo. Kwa kweli. Yaani kabisa naziona sasampa zile kwa Ibra zinachungulia. Mimi nikae naye mbali kuweza. Ungekuwa wewe ungeweza. Kama mwenzangu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Odi. Odi.
Karibu.
Odi. Asante. Asante. Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Samahani. Namuulizia mzee wa mwenye nyumba hii. Sijui nimemkuta.
Anokaa humu ndani? Baba akatoka mara moja. Anaweza kurudi kama mida jioni hivi.
Sawa.
Karibu. Au nikupe kwanza kiti ukae, umsubirie.
Kiti hapana, kwa sababu na mambo mengi kidogo, si unajua tena kumekucha, kwa hiyo mihangaiko inakuwa mingi sana.
Au una shida umuhimu niambie, afu akija nitamtaarifu.
Ni kweli ila sio muhimu sana. Mimi nadhani akirudi umwambie tu Ibra alikuwa anakutafuta.
Ibra. Sawa, akija nitamwambia karibu.
Asante. Kwa hiyo wewe ni mtoto wake?
Ni mtoto wake, naitwa Asha.
Asha.
Karibu.
Asante.
Sasa tunamaliza kufagia hapa. Na karibu. Akija nitamwambia. Haya.
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye. Kausha damu, ulewaji.
Mdada fika.
Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa, sijui wewe.
Safi, mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Karibu.
Asante, nilikuwa najiuliza kwamba nitakukuta au sitokukuta.
Wewe. Sijui kaniletea nini kipumbavu hapa. Kama umekuja na issue nyingine zungumza. Kama umekuja na ile issue ya kipumbavu ya siku ile pale marufuku. Tena unikome.
Sijaja kuhusu mapenzi, sijaja kuhusu kukutongoza, sijaja kuhusu kuambia kwamba nakutaka. Ushanielewa? Halafu siku zote katika maisha mapenzi hayafosiwi, mapenzi hayalazimishwi. Wewe unajikuta nani kwa mfano? Kwamba najiona wewe ndio mrembo sana katika hii dunia.
Mbona kama unanichamba?
Nikwambia kitu? Mimi hapa sijaja kwa mambo mengi sana, sawa? Nadhani Ibra unamfahamu.
Dunia simama nishuke,
Nimekuja kukupa ushauri tu. Na huu ushauri uzingatie sana katika maisha yako, utakusaidia sana. Yule Ibra ni mtu hatari sana, achana naye, kaa naye mbali.
Makubwa Jongo. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya, mimi na Ibra na mazungumzo yetu kati yangu mimi na wewe yanaingiliana wapi hapo? Yaani hayo ya Ibra ametokea wapi kwenye kinywa chako? Yaani imekuwaje? Yaani niulize swali kama hilo labda.
Okay. Sio kwamba sijui nilikutongoza ukanikatalia, kwamba sijui ndo nakuja kuambia hivi kwamba nalia wivu au naona wivu, hapana.
Hicho kitu nimekuja kukwambia kwa faida yako wewe tu, na utakuja kunikumbuka sana katika maisha yako. Kaa mbali na Ibra, kaa naye mbali sana yule mtu. Yaani kaa naye mbali sana.
Sawa baba, nimekuelewa mchungaji, mshauri wangu unaotaka maisha yangu yasiteketee, nimekuelewa.
Vizuri kwa kunielewa, na sio kwa nia mbaya bali ni kwa nia nzuri.
Tausi mtani anatamba, Tausi, Tausi, Tausi sasampa, Tausi, Tausi mtani anatamba,